Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Burudani Plus, leo moja kwa moja na kupeleka kukupa habari kumuhusu mchezaji wa Al Ahly Tripoli Mabululu ambaye alionekana akiongea na mchezaji wa Simba SC Shomari Kapombe baada ya mechi ya Al Ahly Tripoli. Ukweli wote tumeupata kuhusu mchezaji huyo kutua Msimbazi dirisha dogo hili. Basi moja kwa moja kama we ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na channel hii ya Burudani Plus, nikukumbushe tu kusubscribe. Hapo chini kuna maneno ambayo yameandikwa subscribe. Basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya mabingwa kwa kupata habari za michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya nchi. Kama na wewe ulishajiunga muda na familia hii ya Burudani Plus, basi nikushukuru kwa kuendelea kutusapoti hadi kufikia hapa tulipo, maana sisi Burudani Plus bila nyinyi hakuna kitu kitachofanyika. Hivyo tunashukuru sana kwa sapoti yenu. Basi moja kwa moja nikuulisha habari kuhusu Mabululu. Kama unavyojua, beki wa Simba Shomari Kapombe amefunguka kuwa alipewa jukumu la kuhakikisha anafanikiwa kumzuia mshambuliaji wa Al Ahly Tripoli Cristovao Mabululu kutofanya mashambulizi katika mchezo wa kuwania kufuzu makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Amesema alichokifanya Mabululu kumpa mkono ndani ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza kilipotamatika ni kwa ajili ya kumpongeza kwa kazi aliyoifanya katika mchezo huo. Jumapili ya leo Simba walifanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho baada ya kumuondoa mashindanoni Al Ahly Tripoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa jumla ya mabao ya 3-1.